Nini sasa?
Hata sijuangi sababu, anainuka tu na vita. Wa kwanza tulikuwa tunaomba na yeye vizuri, akaniinukia akasema atanifunga aniweke kwa chupa aniweke baharini, alafu aone nani atanitoa huko.
Wa.
Hapo
Sasa Asheri ndiye anataka kukutoa.
nilikonjeka mpaka miezi 6 nikafunga hata kuongea.
Ehe. Sinasikia Roho Mungu ameniambia uligonjeka vibaya sana. Mimi nilikuwepo.
Nilifunga. Nilifunga mpaka kuongea, kutembea
Uligonjeka vibaya sana.
sana, hata wakasema nimekufa. Aya, nimekuja tena vile nimesimama nikakutana na mwingine tena, tukaanza huduma tena, tukafika mahali tena amenifukuza kanisa. Na kwanza mimi ndio nilianzisha hiyo church, nikawa na watu 53 nikaanzisha nikaitisha.
Sikia sasa. Sasa nataka ujue uko mbele za nabii aliye na maono. Si ni sawa?
Amen.
Nataka ujue niko mbele za nabii aliye na maono.
Amen.
Kati ya watu wote, kwa nini Mungu ananionyesha uligonjeka sana? Then yule baba ananishuhudia. Hiyo ni ya kitambo. Ya mtu kujinyongea nyuma ya dirisha mama ni kitambo. Kuficha ficha na kuizika, hiyo ndio chanzo hawakufanya vile inafaa. Number 2, jinsi ambavyo ilivyo kwa ajili ya kanisa na kuonea kwa madhabahu. Na Roho Mungu anasema kwamba kwa nini? Kwa nini unahepa madhabahu unatua? Kumbe unapigwa vita. Unapigwa vita na wachungaji. Unapigwa vita, unapigwa vita. Unakuanga umekosa nini?
Hata sijuangi sababu mchungaji.
So uliwekwa kwa chupa ukatupwa baharini ukatoshea.
Aliniambia ananiweka kwa chupa anitupe baharini. Nilikuwa nauliza sababu, hakuniambia makosa.
Yesu wenyine.